Cha kushangaza katika ile nyumba kuna chumba kimoja. Huwa hicho chumba toka nihamie watu hawakifungui, hata mke wake mwenyewe akifungui. Mke wake alivyokuja kujua siri ya ile nyumba na akahitaji kufungua, baada kaka kama siku 5 naye akapotea. Yule mwanamke wa kwanza naye alivyokuja kujua ile siri ya kile chumba, maana alikuja kujua siri ya kile chumba. Alivyokuja kujua siri ya ile chumba, akaja naye akapotea. Natakiwa ukae mpaka tufahamu kama wewe ushajua siri za humo ndani ama la.
Sema yeye alikuwa anakuambia muda gani na ilikuwa ni kwa nini alikwambia hivyo?
Aliniambia baada ya mimi kufuatilia kwa nini mke wake apotee tu ghafla. Baada ya kujua mambo kwa nini apotee. Na mimi nikaa katika uchunguzi wangu nikakumbuka kuna kipindi alikuwa anakuja marafiki zake. Au marafiki zake hawajawahi kuja mchana, hawajawahi kuja asubuhi. Ni muda ambao yule bosi wangu akiingia mule ndani saa 9 au saa 7, na wenyewe utakuta ndo mida hiyo akija tu hawaingii sebuleni, moja kwa moja anaingia kule. Sasa kuna muda wao wanajua mimi nimelala, lakini nawaona wanaingia mule ndani. Na wakiwa wanaingia mule ndani wanavaa mavazi kama yale meusi ambao walisha kuna disaga yule mama alopotea. Ndio mavazi ambayo mimi mwenyewe nishawahi kuyaona.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida tunakuletea mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanatokea, na tupo na dada huyu ambaye ana mkasa mzito, mkasa ambao ulimkuta wakati wa utafutaji. Kumbuka kwamba katika kutafuta watu wanapitia mambo mbalimbali, lakini siku ya leo tupo na dada huyu ambaye ana mkasa mzito sana. Atatusimulia ilikuwaje kwaje hadi akajikuta yupo sehemu hiyo ambayo imekuwa na simanzi sana kwa upande wake. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Pole sana.
Nishapoa.
Baada ya kunisimulia nikaona kwa nini nisishare na watazamaji, na tunataka utusimulie mwanzo mwisho ilikuwaje kwaje hadi ukajikuta upo sehemu kama ile.
Yaani mimi niko naishi kijijini, kuna sehemu kwa Singida kijijini. Kwa kijijini nilikuwa na jirani yangu. Yaani kile kijiji jirani yangu mtaa pili. Yeye alikuwa anafanya kazi da. Kwa kila akija stories nilikuwa namwambia nitafute mikazi kutokana na maisha kijijini kule magumu, hali ngumu. Umeona mashambani kila kukicha, afu hali ni ngumu. Akaniambia nitakutafutia, ngoja safari inayokuja nikija kama nafasi zitatokea nitakuunganisha nawe ukapambane. Baadaye mwisho wa siku alivyorudi akaniambia kazi imepatikana, nijiandae. Siku anaondoka tuondoke wote. Ilipofika siku ya kuondoka tuliondoka kweli wote. Akanipeleka mpaka huko kufanya kazi jirani. Tumefanya kazi pale vizuri tu, bosi ana hela, maisha mazuri, lakini ni zile pesa za masharti.
Pesa za masharti. Na rafiki yako alikuwa anajua kwamba anakupeleka sehemu ambayo kuna changamoto kidogo kwa upande wa
Kwa kweli hajajua, yani pale kujua kama ile nyumba na changamoto hiyo ni ngumu sana. Ni ngumu. Kwa hiyo mwenyewe hakujua. Fika pale nyumba, yani yule baba ni baba mtu mwenye hela zake. Yule baba ashai kuoaga wanawake zaidi mara 3. Katika hiyo nyumba kila mwanamke anaoa lazima apotee katika mazingira ya kutatanisha.
katika hii nyumba?
Kila mwanamke anayeoa anapoteaga kwenye mazingira ya kutatanisha tu.
Anapotea vipi? Yaani akitoka nje anapotea hivi hivi au anapotea ndani ya nyumba hiyo?
Anakaa baada ya muda unakuwa mtu majirani mnakuwa mnaona yule mtu mbona siku hizi haonekani? Mbona yani hatumuoni? Ye mwenyewe ukimuuliza anadai kwamba mke wake alienda nyumbani hajarudi bado. Kwao kule anasema kwamba yule mwanamke huku kapata ajali, kafa.
Na kama amekufa kuna kuwa labda kuna ule mlio wa marehemu.
Yeye mwenyewe anakuambia alishauzikaga yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe alizika. Cha kushangaza katika ile nyumba kuna chumba kimoja. Huwa hicho chumba toka nihamie watu hawakifungui, hata mke wake mwenyewe akifungui. Kuna muda mama yake anakuwa anatoka mkoani anakuja kwa mwanae pale kutembelea, akifungui. Na akikuona umekaribia karibu na ule mlango, huwa hapendi kabisa, anakosa amani. Hataki.
Ila yeye huwa anapenda kuingia saa 7 usiku, saa 8, siku nyingine saa 9 ndo mida yake. Na huwa anakilinda kile chumba, anaweza kusema labda anatunza madini. Umeona? Baadaye imekuja kuonekana kile chumba, yani yeye ndo anapofanyia mambo yao.
Okay, na huyo mtu alikuwa ni mtu wa namna gani? Yaani ulikuwa unamfahamu kwamba anatoka sehemu fulani, labda wa kijiji fulani?
Na kwa kweli yule pale mimi kwa sababu niliunganishiwa na jirani yangu kwa kijijini nilipotoka. Kwa hiyo yeye kwa kule Dar alipokuwa anafanya, kwa huku Dar anapofanyia kazi, yani ni jirani yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama ashazoeana, kazini wanaenda wote hivyo. Kwa hiyo mimi nimemjulia hapa hapa Dar es Salaam.
Hebu tuambie, umesema kwamba kile chumba si wa mtu yoyote kuingia. Hujawahi hata kuingia tu kwa bahati mbaya, labda ukafungua ukaingia?
Kile chumba mimi nilikuwa naogopaga kuingia, afu yani vile kila ninapohitaji kufungua nijue kinachokuwepo, kuna sauti fulani zinakuwa zinatoka sizielewi, au utakuta masikio yananiuma. Yaani nakuwa nashindwa kufungua na roho yangu huwa inakataa kufungua, natetemeka, kunakuwa kunatokea sauti yani kama kuna watu wanasali sali, yani sauti ambazo sijazielewa bado.
Na mke wake vipi, alikuwa afungui?
Mke wake alivyokuja kujua siri ya ile nyumba na akahitaji kufungua, baada kaka kama siku 5 naye akapotea.
Kapotea.
Kapotea, mazingira tu ya kutatanisha. Tukiuliza kwa mwenyewe mhusika anakuambia mke wake anaumwa, kampeleka nyumbani, ana maradhi. Kwao kwenyewe kule wanavyodai kwamba wao mwanaume aliambia kwamba yule mtu alishapata ajali na alishakufa na alishazika.
Okay. Kwa hiyo umesema baada ya mke wake baada ya kutaka kufahamu siri iliyopo ndani ya kile chumba akapotea moja kwa moja. Kuna kitu gani ambacho wewe ulikisikia kwamba hadi kamfanya akapotea moja kwa moja? Je, kuna vitu gani ambavyo alitamka?
Yule mwanamke alikuwa ni mtu ambaye anapenda kufuatilia sana ile nyumba, kwa sababu mwenyewe alivyoolewa alikuwa mambo anakutana nayo ya kushangaza kwamba chumba kipo kimoja, hicho chumba kiruhusiwi kufungua, naye kama mke wake pia haruhusiwi kufungua. Akataka kujua kuna kwa alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana, alikuwa anafuatilia sana yule mzee kujua kile chumba anaweka nini na kwa nini hataki kisifunguliwe. Kwa sasa naye katika uchunguzaji wake akawa anajaribu kuwashirikisha watu wa nje kwamba pale nyumbani kuna chumba cha mume wangu kina vitu, yani sijui kina nini, maana yeye mwenyewe mume wangu huwa hataki chumba kile kifunguliwe. Afu kila nikifika pale nakuwa nasikia kama sauti za ajabu ajabu sizielewi. Umeona? Basi kipindi sasa watu wanampa ule ushauri, mume wake alivyokuja kujua kama huyu anamfuatilia na watu wa nje wanampa ushauri ili mambo yake yasije kufichuka, akapotea. Kaka kama siku 5 akapotea.
Kampoteza.
Mazingira tu wewe mwenyewe ukimuuliza ndio hivyo. Jibu anaosema mke wake yupo nyumbani.
Na wewe vipi, aliwahi kukuuliza au wewe mliwahi shauriana hiki chumba kwa nini hakuna mtu yote ambaye anaingia tofauti na mwenye nyumba, baba mwenye nyumba tu?
Mimi nilimuuliza mwenyewe yule mama. Yeye mwenyewe na mimi na yeye tulikuwa tunatafuta majibu kwa nini kile chumba hakifunguliwagi. Tukawa tunajitahidi kufanyia uchunguzi tujue kwa ajili gani kile chumba hakifunguliwi. Yeye majibu alonijibu akasema yeye ni yeye mwenyewe yupo katika utafiti. Kwani mwenyewe alikuwa anajiuliza hivyo? Kwa mimi sijawahi kuingia katika kile chumba, ila kuna sauti ambazo zinasikika hazieleweki wala nini. Ila mwanamke wa kwanza kabla huyo alikuwa ashakuwa na mwanamke kabla ya huyo. Yule mwanamke wa kwanza naye alivyokuja kujua ile siri ya kile chumba, maana alikuja kujua siri ya kile chumba. Alivyokuja kujua siri ya ile chumba, akaja naye akapotea.
Nyinyi mlijuaje kama mwanamke wa kwanza alipotea? Kutaka kujua siri ya ile ndani ya ile nyumba kuna chumba ambacho haruhusiwi kuingia mtu yoyote.
Huyu mwanamke kipindi anafuatilia alikuwa anauliza majirani. Katika kuuliza majirani, majirani akasemaga kuna mwanamke wake wa kwanza ashaye kumuoaga na alishaye kuwauliza maswala kama hayo, na akaja yule mwanamke akaja kufuatilia, akaja kujua mule ndani, akaja kuona watu waliokuwepo mule ndani.
Umeona alivyokuja kuhadisia wale watu kwamba nilifuatilia kile chumba, matokeo yake alikuta yani anakuta watu wamevaa kama manguo fulani meusi marefu yana ishara ya Freemason.
Aliona kama kuna watu ambao walikuwa wana ishara za Freemason, wanavaa manguo yana ishara ya Freemason. Ni alikuwa nyinyi mlikuwa mnasikia kwa majirani au ni baada ya kupeleleza?
Maana yule mwanamke wa kwanza alivyokuwa anakifuatilia kile chumba akaja akabahatika kufungua kile chumba muda ambao mume wake kaenda kazini. Yeye alibahatika kukifungua. Ingawa mume wake kila mahali anapoenda anaenda na funguo. Kila mahali anapoenda anaenda na funguo. Alichukua ile funguo ya mume wake akaenda akachongesha, akaja akapewa funguo ile kopi. Mume wake siku kaenda kazini anakuja na funguo, anakutana na watu wamevaa manguo meusi yana ishara ya Freemason, afu wamevaa makofia wamejifunika hadi usoni. Wanakuwa wanasali kiishara zao wenyewe, kama wanasali, kama sijui wanaabudu. Alivyokuja kuona akatoka. Katika kutoka akaanguka akapoteza fahamu. Akaja alivyozinduka sasa, akawa mwenyewe anaogopa kuingia ndani. Akakaa kwa jirani. Akawa anamhadisia. Kwa ile nyumba ni mwenyewe akawa anaiogopa. Baadaye mwisho wa siku mume wake alivyokuja kujua yule mwanamke kashajua kila kitu, kakaa kama ndani ya siku 5, baadaye hapo yule mwanamke akapotea tu, mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mwanamke huyu wa sasa hivi huyu aliopotea naye alikuja vile katika kufanyia uchunguzi, kuuliza uliza, akauliza majirani, ndo akamhadisia kwamba kuna mwanamke alikuwa hivyo hivyo. Na sasa alikuja alituhadisia, katika kutuhadisia tukampa ushauri, akaendelea kufuatilia. Baadaye mwisho wa siku akatuambia kilichokuwepo mule ndani, ndo akapoteza fahamu. Kuona na yeye mwenyewe mwanamke alihadisiwa na majirani
Oh, kwamba hii nyumba sio.
ile nyumba kwamba ni sio, naye akaja akapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Okay, sasa upo na mke wake. Mke wake ameanza kufuatilia fuatilia, ikawaje hapa, mkaendelea vipi?
Mke wake naye alipokuja kufuatilia, naye huyo mwanaume alipokuja kujua, naye anataka kujua ukweli kama yule mwanamke, akampoteza ghafla. Kwanza alianza kumpa tatizo la sijui alimhangaikia, akampa tatizo la kupoteza kumbukumbu. Akapotezaga kumbukumbu, akaa hakumbuki kila anachokifanya hakumbuki. Baada hapo kama ndani ya siku 15 hivi naye akaja akapotea.
Na wakati anapotea na wewe ulikuwepo?
Na mimi nilikuwepo.
Na ulikuwa unajua kinachoendelea ndani ya hii nyumba.
Sasa mimi nilivyoona vile nikawa nahitaji kuondoka kwa sababu mimi mwenyewe kwa kushashinda, kushaniogopesha. Wakaniambia nisiondoke kwanza mpaka atakapopata mfanyakazi wa pale, afu na pia ndani kwake mtu atakaingia kufanya kazi hawezi kuondoka kirahisi rahisi kama anavyofikiria mimi. Inatakiwa nisubiri kwanza.
Maneno haya anakuambia, alikuwa anakuambia nani?
Alikuwa ananiambia mwenyewe baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba. Wakati huo alikuwa na mtoto au alikuwa hana mtoto?
Yule baba kila wanawake anaozaa naye kabla ya kuwafanyia hivyo anawapeleka kwa mkoani. Kwa watoto zake wote wapo mkoani kwa ndugu zake.
Watoto anapeleka ndugu mkoani.
Kwa ndugu zake.
Yeye akai na mtoto yote zaidi ya mke wake tu.
Na maana babake yule baba ni Msukuma. Kwa watoto lazima akinini anawachukua anawapeleka Mwanza. Anawaacha Mwanza, kila nini anawaacha Mwanza. Kwa watoto zake wote wapo Mwanza.
Ehe, baada hapo ikawaje sasa mke wake kashapata amekuwa hivyo. Na wewe upo hapo na umeomba kuondoka ukagoma.
Kaniambia ni huku kuondoka katika nyumba si rahisi rahisi kutokana na wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao washajua mambo ya humu ndani. Afu usitoshe hatuwezi kuruhusu kirahisi rahisi hivyo uondoke. Kuondoka utaondoka, lakini subiri tupate mtu mwingine. Lakini kabla ya kupata mtu mwingine unatakiwa ukae mpaka tufahamu kama wewe ushajua siri za humu ndani ama la.
Anasema yeye. Alikuwa anakuambia muda gani na ilikuwa ni kwa nini alikwambia hivyo?
Aliniambia baada ya mimi kufuatilia kwa nini mke wake apotee tu ghafla. Baada ya kujua mambo kwa nini apotee. Na mimi nikaa katika uchunguzi wangu nikakumbuka kuna kipindi alikuwa anakuja marafiki zake. Au marafiki zake hawajawahi kuja mchana, hawajawahi kuja asubuhi. Ni muda ambao yule bosi wangu akiingia mule ndani saa 9 au saa 7, na wenyewe utakuta ndo mida hiyo akija tu haingii sebuleni, moja kwa moja anaingia kule. Sasa kuna muda wao wanajua mimi nimelala, lakini nawaona wanaingia mule ndani. Na wakiwa wanaingia mule ndani wanavaa mavazi kama yale meusi ambao walisha kuna disaga yule mama alopotea. Ndio mavazi ambayo mimi mwenyewe nishawahi kuyaona.
Wanaingia chumbani, chumba ambacho haruhusiwi kuingia mtu yoyote,
Baadaye mwisho wa siku yule baba alivyokuja kuona mimi kama nashtukia, akaniambia najua unafahamu, unataka kufahamu kuhusu hichi chumba. Chumba nakuja kufahamu mtu yoyote ambaye atakayekuwa mke wangu, atakayekubali mimi nimuoe. Umeona? Sasa mimi nikajiuliza kama anatakiwa ajue mke wake ambaye amemuoa, mbona wake zake kila mwanamke huwa anamficha mpaka afuatilie? Nilivyomuuliza swali akaniambia hamna, wale walikuwa wanajua, sema tu ni wasiwasi wao, ila walikuwa wanajua na hawezi kukuambia kama wao washawahi kuingia katika hii chumba. Kwa hiyo ukitaka na wewe ujue vitu vingi kuhusu huyu, fanya mpango ni kuoe na nyumbani nitakupeleka. Kwa akaanza kunirubuni na mimi ni anioe.
ili uweze kufahamu siri za kile chumba. Na ulikuwa unataka kufahamu siri kweli?
Mimi nilihitaji kufahamu zile siri kwa sababu mwenyewe nilikuwa muoga kutokana na kila mwanamke anayekuja pale anapotea kimazingira ya kutatanisha. Kila anayekuja pale anapotea katika mazingira ya kutatanisha. Ikabidi na mimi nikubali kuolewa naye.
Sasa wewe ulikubali kuolewa ili ufahamu siri, zile siri zitakusaidia nini? Ulikuwa unaona zitakusaidia nini?
Mimi nilikuwa nataka nijue zitanisaidia nini kutokana mimi ndo nafanya kazi pale, lazima nijue baadaye mbele isije kuja kuniletea madhara. Kwa sababu kama hivyo watu wanapopotea bila, yani wanapotea bila sababu. Mazingira utakuta mtu anapotea mule mule ndani, sio kwamba baba anawaaga anaenda sehemu. Mtu anakuaga kabisa nenda kulala. Unakaa unaenda ndani kumwangalia mtu hakuna lolala, hayupo mtu, yani mazingira ambayo yani sio ya kawaida. Baadaye mwisho wa siku inabidi mimi nikubali kuolewa, afu kingine nikakubali kuolewa kwa sababu mimi kila hatua anayofanya lazima nimuombe Mungu. Na muamini Mungu kwanza. Ndio maana nikasema acha tu nikubali kuolewa, Mungu yupo atanisimamia.
Kitu gani ambacho kilikushawishi zaidi tofauti na kukwambia kwamba nitakwambia siri ya hiki chumba? Kitu gani ambacho kilikushawishi zaidi ili uweze kuolewa na huyo jamaa?
Mimi kilichonishawishi kwanza nilikuwa nataka nijue ukweli kuhusu yeye. Nilikuwa nahitaji kujua ukweli kuhusu ile nyumba na yeye pia, kusudi ili niwakomboe na watu wengine, maana inaonekana ndo tabia yake.
Wewe unataka wakomboe watu wengine. Unajua hadi mke wake yule wa kwanza atakuwepo humo humo kwenye ile chumba.
Na wale sio kwamba eti wale watu wamekufa, wale hawajakufa. Wale wanawatumia kupata pesa. Kwa hiyo kafanya kama katika hizo, yani ni Freemason, kwa katika hizo Freemason wanafanya kama kuwatumia kutafuta hela, yani kama kawatoa chuma ulete.
Wewe ulijuaje kama huyu mwanaume ni Freemason?
Sasa walivyovaa na ishara wanazofanya. Kuna mtu nishaye kumuulizaga akaniambia ni ishara ya Freemason, na tukaingia hadi mtandaoni kuangalia ni kweli ni ishara ya Freemason.
Kwa zile ishara ambazo zipo mtandaoni ni zile ishara ambazo zilifanyika na bosi wako.
Ndio hizo hizo.
Ehe, ukakubali kuolewa. Sio kwamba ulitaka kuolewa kwa ajili ya kuwa na mali, labda umiliki na uwe ni miongoni mwa wake wenye waume wenye pesa.
Hapana, kwa sababu nikikaa nikifikiria kama tatizo ni pesa, kwamba eti kuolewa na mwanaume ni pesa, kwamba baadaye nitazipata zile pesa, hapana. Kwa sababu mwanamke wa kwanza aliolewa na pesa hakuzipata, akapotea kimazingira tu. Mwanamke wa pili hela pesa kuzipata akapotea kimazingira kutatanisha. Yaani tuseme mimi naolewa kama mke wake wa nne sasa. Kwa wale wote hawezi wakapotea hivi hivi, ina maana kuna sababu.
Na vipi kuhusiana na wewe, uliahidiwa nini kingine tofauti na kusema nitakwambia siri? Kitu gani ambacho alikuahidi mume wako?
Mimi aliahidi kwamba akinioa nitajua vitu vingi kuhusiana na ile nyumba na kuhusiana na mambo yake na kuhusiana na utajiri wake pia. Na pia kuna kitu nishawahi kuambiwa kwamba yule alimpoteza mamake mzazi. Hakumuua, ila kuna mahali alimweka. Ila katika nanili zao alimwambia kwamba mtoe kafara mama yake, lakini alikataa. Akaona bora kuna sehemu tu amweke amtumie kama mtu ambaye kiongozi wa kupatia zile pesa, ila sio kwamba amuue. Kwa na mamake pia kuna sehemu yupo mahali amemweka, ingawa watoto zake nao wengine huko ndugu zake wanajua tu mama kapotea, ni utu uzima tu kaamua kutoroka. Maana mamake ni mtu mzima sana, kama kutoroka tu, kwa hiyo wanajua kama mama ametoroka basi. Lakini kumbe hakutoroka, ni mwanae pia anafahamu mama yuko wapi.
Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo ni kwa ni kama mimi nimeamua kubali kuolewa ili ni yani wale watu waliowafanya vile waje ni wakomboe, waje waelezee ukweli wa zile mali zake alizokuwa nazo.
Uko na imani kweli kwamba utakuja kuwakomboa?
Imani hiyo ninayo kwamba nitakuja nitawakomboa na watasema ukweli kuhusiana na ile nyumba na kuhusiana na zile pesa zake.
Kwa najua kwamba bado wapo hai.
Sio nilikuwa najua, mpaka sasa hivi na imani kwamba wapo hai. Ila wapo kwenye kazi, wanatumiwa kwenye kazi tu hizi.
Kwa vile walipotea kimazingara.
Mazingira tu. Maana hata tukihangaika kwa mganga, mganga anasema watu hawajakufa, hawa watu wapo. Nikienda makanisani pia wananiambia kwamba mtu hajakufa, watu wapo. Maana mimi ni mtu ambaye nasali sana, lakini nafika kipindi nasali mpaka naamua sasa niende tena kwa waganga nikaangalie sasa.
Kwa hiyo unasali wakati upo kwenye hiyo nyumba?
Nakuwa nasali naomba, nasali naomba, lakini yeye alikuwa ananiambia hivi kila ninapoenda kanisani au maombi yangu nijitahidi niwe nafanya, lakini usiku ndani kwake hataki masuala ya kuombaomba.
Wanakukataza.
Usiku anasema nisiombe kabisa.
Lakini unakuwa unaombaje?
Nilikuwa naomba ingawa ndo ikishafika muda anajua huyu sasa hivi usiku anataka kulala lazima ataomba, atakuwa ananiitaita kila mara. Kila mara ili anitoe katika mood ile ya maombi, yani nitoke. Kwa hiyo ilikuwa ni vita vyake kubwa sana nisifanye maombi usiku. Yaani hicho kitu hakupataka, alikuwa anajua mimi ninapofanya maombi kule kazi zao haziendi.
Na hawezi mambo yake hata kubalika.
Na mambo yake hayatakubalika. Na wale watu waliowaika kule labda watatoka. Lakini sio kwamba watu wamekufa. Watu
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na story ambayo dada anasimulia kilichomkuta baada tu ya kuolewa na bosi mkubwa. Alikuwa anamiliki majumba ya kifahari, magari ya kifahari. Bado anaendelea kusimulia ilikuwaje kuwaje, na tutaweza kufahamu vitu vingi, kwa nini alijinasua, ilikuwaje kuwaje hadi akajinasua kwenye hiyo familia, kwa sababu mke wake ambaye alishuhudia kabisa amepotea, hajaonekana hadi sasa hivi. Ushafahamu kwamba kila kitu kinachohusiana na bosi wako na pia mme wako sasa ashakuwa mme wako. Vipi kingine ambacho unahisi kabisa kilikuwa kinakudhihirisha kwamba huyu kweli ni mojawapo ya watu ambao tayari washakuwa Freemason ni kipi?
Kutokana kuna muda sometimes, kwa sababu mimi sishakuwa mume wangu, kuna muda kuna mambo anakuwa anafanya nakuwa najisahau. Najua kabisa haya si mambo ya kawaida. Usiku utakuta analala chini. Analala kabisa chini. Yaani masharti yake ambayo ni unaona kabisa hii sio ya kawaida. Anakuambia mimi napenda tu kulala chini.
Kwa hiyo anaacha kitanda na wewe anakuacha analala chini.
Kuna muda tu anakuwa hataki kulala kitandani, utakuta analala chini. Yaani anakuwa na vile vitu vyake, boxer zake zile, hataki nifue.
Boxer tena?
Hataki nifue, anakuambia anafua mwenyewe. Hataki mimi zifue. Yaani anakuwa na masharti fulani ambayo mtu mpaka unajua huyo si mambo ya kawaida, inaweza kuwa ni masharti.
Bwana ni noma hiyo. Na vipi? Ulikuwa unampa haki yake ya ndoa?
Haki yake ya ndoa nilikuwa nampa kama kawaida. Nilikuwa nampa, ila kila ninapokuwa nakutana naye kimwili nakuwa naomba wewe Mungu, naomba mtu asije akanizuru, asije na mimi akanifanya kama watu wengine. Ila ile majuzi kuna mtu nilimleta kutoka kanisani. Nilienda kanisani, mchungaji wangu akaniambia kuna mtu namtumia uje naye mpaka pale kwako. Ili huyo mtu anavyokuja pale, huyu ndo atakuwa kama anafanya maombi kwa niaba ya kwangu mimi, atakuja kufanya maombi pale. Kama kuna nanili zozote utaona mabadiliko kidogo kidogo. Hata mabadiliko fulani utayaona. Umeona? Nikasema sawa. Sasa nikajaribu kumshirikisha kwanza hilo swala.
Nani ulimshirikisha?
Kwa nilimshirikisha mwenyewe pale, kwa sababu yeye alikuwa ananiruhusu kwenda kanisani, ila maombi yangu alikuwa ananiambia marufuku kufanya maombi pale usiku. Katika kumshirikisha nilimwambia kwamba pale kanisani ninakosali pale kuna mchungaji, yani mtoto wa mchungaji anahitaji kuja nyumbani kwetu kutuombea, kupitia baraka ndani ya hii nyumba. Kama kuna mikosi, kuna vitu watu wanatutupia nini.
Ziondoke.
Unamwambia mmeo
Ehe. Kwa hiyo unaonaje huyu mgeni tukamkaribisha siku ambayo na mwenyewe upo nyumbani uje na kazini? Kitendo cha kumwambia hicho kitu alikasirika, akasema sitaki kusikia, sitaki kusikia. Na siku nitakayomleta yule pale nyumbani na mimi niondoke. Niame kabisa, yani niame nisitie mguu pale au la, na katika kuondoka kwangu naweza nisifike hata mbali nikapata lolote la kunipata.
anakwambia hiyo.
Natoka nimwambiege hiyo kauli, akawa sasa halali na mimi kabisa ndani, anaenda kulala katika kile kile chumba ambacho hatakiwi mtu kuingia. Na ananiambia nisigonge mpaka yeye mwenyewe atoke.
Kwa ulikuwa unamwambia wakati ulikuwa muda gani? Ulikuwa usiku mmelala pamoja au
Siku nilimwambia nilikuwa jioni. Ila ikawa sasa usiku hataki kulala na mimi kabisa, toka nimwambie ile swala. Akuwa usiku akisikia usingizi anachukua zake mtu anaenda kulala katika kile chumba
chumba ambacho afunguagi?
ambacho afunguaji. Na akilala mula ananiambia sihitaji unigongee mpaka mimi mwenyewe nitakapotoka. Uruhusi kuja kugonga huko. Lakini mimi namwambia lakini ulinipa miadi kwamba ukinioa nitajua siri nyingi kuhusu hichi chumba na nitakuja kujua mambo mengi kuhusiana na hizi mali zako. Lakini bado sasa hivi umenioa bado pia unalala kule hata kugongea utaki, maana yake nini? Akasema muda hujafika, muda ukifika utajua. Mambo haya kujua haihitaji haraka.
Na vipi kuhusiana na mahali? Alitoa mahali na ndugu zako walikuwa wanafahamu kwamba wewe tayari ushaolewa na bosi wako?
Yaani yule dini yake huwa ni Muislamu. Kipindi mimi anataka kunioa niliomba tu watupigishe tu ndoa, mali tumdai. Kwa sababu mimi niko najua naolewa naye sio kwa kupenda, naolewa naye kwa sababu kuna kitu nataka kufahamu.
Okay. Kwa hiyo uliolewa bila kupewa mahali.
Niliolewa naye tu tulifungishwa ndoa, akaambiwa kwamba mali tutadai. Basi ingawa yeye alikuwa anahitaji kutoa mahali kwa sababu yeye ni mtu mwenye hela, alikuwa swala ananipinga, akamwambia sawa, lakini sisi tumeamua kama hivi yenye uoe pesa hizo mali utatuletea tu na haraka nazo. Ili mradi na mimi kwa sababu niliwaambia mimi sijadhamiria kuolewa na mtu, naolewa naye kwa sababu ya
Na ndugu zako hawakumind kabisa.
waliongea na walinionea huruma kwa sababu walikuwa wanajua na mimi mwenyewe ataenda kunipoteza, yani kwamba nitapotea na mimi katika mazingira ya kutatanisha. Nikamwambia nyie ya mambo msiwaze. Sababu mimi naamini na namwamini Mungu pia. Mimi ninaenda na nitarudi. Na naolewa na nitarudi. Basi wakakubali, ingawa ndio hivyo ananungunika. Hivyo.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa ushujaa kabisa? Yaani kinakupa nguvu ya kuweza kuolewa na mtu ambaye unamhofia?
Kwanza mimi kinachonipa ushujaa kwa sababu najua mimi muda wote Mungu nipo naye.
Ambacho kilikuwa kinakupa ushujaa.
Ni Mungu, naomba Mungu ananilinda wakati wote kwa sababu namuomba kila muda kutokana na kutana na mambo ambayo kwa mpaka kwa muda huu mpaka hapa nilipofikia, mpaka nipo hapa naamini kwamba Mungu muda wote yupo na mimi. Sababu na mwenyewe nilikuwa nishapotea katika mazingira ya kutatanisha kwa sababu kuna baadhi ya mambo yake mengi nishaanza kujionea mwenyewe katika macho yangu. Umeona? Lakini sijawahi kupotea, sijawahi kuona hata tofauti ya mimi ya kujiona kabisa napotea. Sababu kuna vitu baadhi naviona ambavyo kwa wale wengine waliotoka walivyobahatika kuviona tu walipotea, lakini mimi nimebahatika kuviona vitu vingi na vingi, lakini sijapotea mpaka sasa hivi. Na imani kwamba jinsi ninavyoomba pia Mungu ananilinda kutokana najua hakuna baya ninalofanya. Nataka kuwakomboa watu waliowekwa humo ndani.
Na vipi ndugu zake walikuwa wanakuja kumsalimia na pia walikuwa wanakuja kukusalimia wewe kama mke wake?
Nakumbuka ndugu zake alikuja bibi yake tu, na bibi yake mwenyewe akija haruhusiwi kulala ndani, ni sebleni.
Usikulala ndani.
Chumbani, haruhusiwi kulala chumbani, sebleni ndo anapolala.
Hakukuwa na chumba cha wageni?
Chumba cha wageni ndio hicho ambacho hakitakiwi kuingia mtu. Yaani na pale yeye hakuweka chumba kwa wageni kwa sababu anajua anachokifanya mule ni nini. Kwa hakuhitaji wageni kwa sababu anajua wageni wakiingia atajua mambo yake mengi, yani watajua vitu vyake vingi anavyofanya. Kwa hiyo yani wageni haitakiwi. Ndio maana hata majirani wenyewe hapa nyumbani hakuna hata mmoja anaingia ndani.
Oh, hakutaka shobo na mtu yoyote. Hata wageni hata ndugu zake alikuwa hawakaribishi.
Lakini ukimwona nje ni mtu mcheshi, anacheka na watu vizuri, majirani vizuri, ni mtuaji vizuri, lakini sio ndani kwake.
Na sadaka anatoa kabisa kwa watu akikukutana.
Na sadaka anatoa watoto wakubwa makanisani, msikitini anapeleka. Hata siku nyingine sisi kanisani kwetu ananipa kabisa sadaka peleka. Ila ndo maombi pale masharti usiku hakuna kufanya maombi yangu pale.
Ehe, Baada amekufukuza sasa, hamna kulala chumbani, na yeye akaenda kulala kwenye chumba ambacho afungui mlango ovyo ovyo, anafungua yeye peke yake kwa funguo yake ya kwake, hakuna mtu yote ambaye anaruhusiwa. Ikawaje?
Sababu mimi alivyoniambia vile inabidi niende naye vile vile. Yaani inabidi tu nikubali kwa sababu mimi najua nini ninachofanya. Alafu pia nilikuwa na funguo yake ambayo nishai kuichungushaga. Kuna siku nilichungisha funguo yake, nilienda nikachungisha.
Na ulienda kuchongesha kama mke mwenzio.
Nikaendaga nikaichongesha. Kwa hiyo kila anapotoka mimi lazima ndani kwake niingie. Kila anapotoka mimi ndani kwake lazima niingie. Na utakuta naingia mchana ambapo wale watu wanaokuaga nao mule washaondoka, nakuta yale mavazi yao, mishumaa mishumaa, vidude kama mavidali meusi, kama manini yale meusi ya kuvaa shingoni, gloves nyeusi, yani vile anavyovaa mchana kuwa naviona, mamoshi. Kwa
Pete vipi? Ukuona pete?
pete zipo, kuna hizi pete za chuma kubwa. Ila ndio hivyo unakuta pale mchana naviona, ila usiku ni siwezi kuingia kwa sababu kila napoingia wale watu wake lazima wananiona.
Wewe ulibahatika kuingia mara ngapi?
Pale bahatika kuingia kama mara mbili.
Mara mbili. Na baada ya kuingia ikawaje?
Mule ndani waga nikiingia lazima nikitoka nakuwa napata maumivu sana kwenye masikio. Nasikia sauti kama zinalia zile kali kwenye masikio.
Maumivu makali.
Nasikia sauti kabisa zinalia, kichwa kinagonga. Yaani kila napoingia.
Ehe, ikawaje ukajitoa kwenye ilo sakata sasa?
Mimi sikuwa na kitu chochote zaidi ya nilienda kanisani kaongea na mchungaji, mchungaji aliniombea. Nikaenda kwa mchungaji, nilivyoenda kwa mchungaji nikagoma kurudi, nikajiona pale ndo sehemu yangu sahihi ya kutoka, maana najua nikitoka pale atanihitaji na mimi anipoteze. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyokuambia nakaa kwa mchungaji na hawezi kuja kwa mchungaji, anajua akija ataharibu mambo yake, ataharibu kazi zake. Kwa hiyo mimi na mchungaji tunajitahidi kuomba ili aje kukumbuka kwa wale watu ambao alishawaweka ndani anawatumia kufanya kazi zake katika kupata hela, ili waje baadaye awaumbue. Ila kwa mimi sasa hivi siwezi kuhitaji kurudi tena.
Kuondoka na hela?
Hapana, sikuondoka na hela, maana hadi pesa zake zenyewe naziogopa.
Unaziogopa hadi hela?
Unaweza nikachukua pesa zake alafu baadaye nikaja kukutana na mauzauza au pesa zake zenyewe zikanishawishi nirudi tena kwake.
Se, pole sana.
Nishapoa.
Unaambia nini watu ambao wanatamaa sana za kuolewa na wanaume wenye pesa, hawajui wametafuta vipi?
Yaani kwa sasa hivi ni mara 10 uanze na washauri watu. Uanze na mwanaume mwenye mahusiano yake ya kawaida upande naye mpaka juu. Usikurupukie tu kwa sababu mwanaume ana pesa. Hizo pesa zake uzifurahie uone kama ndo kila kitu. Ujue amezitafutaje, ujue upataji wake, ujue shida yake. Usikurupuke kwanza. Jaribu kuchunguza huyu mtu hizi pesa zake ni za halali, pesa zake ni za sahihi.
Pole sana hizo.
Asante.
Imani na kujenga.
Imani yangu naamini ndio iloniponya mpaka sasa hivi nipo hapa.
Okay, mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia, umeona na pia umejifunza kitu chochote kuhusiana na sakata hili la huyu mama ambaye aliolewa na mwanaume mwenye pesa, lakini nyuma ya pazia ni kwamba zile pesa zilikuwa zina mlolongo mrefu hadi akajikuta ameshuhudia mke wake wa bosi wake kupotea.